Kristo. Naomba wote tushangilie kwa nguvu sana kwa kuzindua parokia yetu. Unajua, niliposikiliza ule ushahidi wa sister ilinigusa na kunikumbusha mbali. Mimi nilikuwa mwanzoni iliyokuwa jimbo la Mwanza, halijawa jimbo kuu, baadaye ikawa sehemu ya jimbo la Geita. Na uhalisia wa uinjilishaji ilikuwa ni kama hapa. Wazazi wangu wote wawili walikuwa walimu wa shule ya msingi, na tulikuwa mbali kabisa mafichoni. Ibada mnaipata pengine baada ya miaka 3. Kwa hiyo padri akija, jambo la kwanza ni kuanza kuwafundisha namna ya kuitikia kwenye misa. Yaani nikisema Bwana awe nanyi, mtaitikia awe pia nawe. Nikisema hivi mtaitikia. Kwa hiyo anaanza kwanza kuwafundisha namna ya kuendesha ibada, halafu baadaye ndio ibada inaendelea. Kwa hiyo ninapokuja mazingira kama haya inanikumbusha mbali, na huwa kwa kweli ninajisikia kwamba nimesali kwa namna ya pekee ukitofautisha na unapokuwa kwenye makanisa mazuri kama St. Joseph. Sasa nianze kwa kuomba radhi. Ninalazimika kuzungumza sasa hivi na kuondoka kurudi Dar es Salaam. Tulikuwa tutegemee tuwe pamoja kwa siku nzima, na mimi mambo kama haya huwa nayapenda sana, yako moyoni mwangu, na nitawaambia hivi punde kwa nini nayapenda. Lakini tulimweleza baba paroko tulipoingia, tulipokuwa tunaingia tu jana hapa, tukapata simu kutoka Dar es Salaam, ninahitajika niwe Dar es Salaam Ikulu pale saa 10 leo kuna jambo linatokea. Mnaweza mkapiga hesabu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, niwe nimeketi Ikulu pale saa 10. Ndio maana imetulazimu tuharakishe nizungumze, halafu tutawaacha mkiendelea na tukio hili. Lakini nianze sana kwa kumshukuru sana mchungaji mkuu wa jimbo hili, Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, kwa kunialika. Aliniandikia barua na mimi nikasema nitafika, na kweli nimefika. Swala la nimekaa muda gani, pengine hilo halijalishi sana. Cha muhimu ni kwamba nimefika na nimeuona upendo wa Mungu hapa Utete. Basi niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa kuzindua parokia hii. Naomba tena tujishangilie. Kwa ufupi kabisa, kazi inayofanyika ni kazi ya umisionari. Hii ni kazi ya umisionari, ni kazi ya kutengeneza mazingira ambapo uinjilishaji utaendelea. Sister ametupatia historia ya hapa. Maana yake mwaka linakamilika kujengwa hili jengo ndio mwaka mimi ninazaliwa, mwaka 1969. Unaweza ukapiga hesabu hapo, ni miaka 52. Mungu ni mwema na kila wakati, na Mungu hutenda kwa wakati wake. Sasa hii ni kazi ya umisionari, inatuhusu sisi sote, ni wajibu wetu sote. Lakini tunaanzia na wenyeji wa Utete, lakini tunakuja kwa wengine wote, popote ulipo na popote unapotoka. Maana mimi sasa hivi sijui hata jimbo langu ni jimbo gani. Mimi kimsingi nimekuwa jimbo, sasa ni jimbo la Geita. Na niwape siri kidogo, nilikwenda kusoma upadri.
Nikavaa kanzu kwa miaka 5 nafikiri, zaidi kidogo. Ananiambia Mrema, maana tulikuwa naye darasa moja. Mrema huyu falsafa yeye alikuwa Ntungamo, mimi nilikuwa Kibosho Seminari Kuu, lakini teolojia tukakutana Kipalapala, darasa moja. Tena juzi juzi alikuwa ananionyesha picha, kwa sababu majina yetu mimi ni Adelardus, yeye Adolf. Wakati wa kupewa yale madaraja ya chini chini yale, huwa kuna madaraja ya chini chini kabla ya ushemasi, tulikuwa tumepiga magoti pamoja. Lakini Mungu ana mipango yake. Namna tulivyochomoka, na tumechomoka siku moja. Na tulifikiri hatutakamatika wapi. Mimi baadaye nikiwa Dar es Salaam nikaweka makazi Mtoni Kijichi, nilikuwa mwenyekiti wa parokia Mtoni Kijichi. Tulifanya kazi ya ujenzi wa kanisa lile mnaolifahamu miaka 3. Tukawa tumeikamilisha ile kazi tukiwa na paroko wetu Baba Nicodemus Gindo. Baadaye ndio mababa askofu wakaniomba kwenda kuwa mkuu wa kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Ndio nilipoanza kwenda kuwa lakini kabla ya hapo walikuwa wameniomba kwenda kufundisha sheria. Kuna chuo walikuwa wameanzisha kule Iringa, Ruaha Catholic University. Lakini baadaye sasa ndio nikahamia Mwanza on permanent basis na kadhalika, na nimekuwa ndani ya chuo cha Mtakatifu Agustino kwa muda huo mpaka waliponiteua kuwa principal, yani mkuu wa chuo kishiriki cha Mtakatifu Agustino kule Arusha, hadi tarehe nilipoteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kumbe huu ni utume na ni utume wetu sote. Na wapongeza sana wale wote mliotoka kila pembe ya jimbo hili na pengine nje ya jimbo hili kuja kushiriki pamoja. Na nimefurahi sana kukutana na ndugu yangu Kamanda Wambura. Huyu naye tuna historia naye, lakini sikujua kama nitamkuta. Huyu tumesoma pamoja digrii ya kwanza ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam, darasa moja. Naomba usimame tena kwa mara nyingine wakuone. Na kwa hiyo tunasema kwamba kwa kweli Mungu ametujalia mengi sana na tuna kila sababu ya kumshukuru. Sasa neno dogo kwa wanautete. Neno dogo kwa wanautete. Kazi hii mtaiweza, msiogope. Na imeandikwa msiogope kwa sababu mimi niko, hamko peke yenu. Na huyo yaliyotamkwa hayo tunajua uwepo wake, lakini ana namna nyingi ya kuwa pamoja nanyi, na njia mojawapo ni kuwa pamoja na watu kama sisi na kwaya ya St. Joseph na wengine waliotoka katika dekania hii na watawa na waumini wengine na watu wote wenye mapenzi mema. Ambacho mimi nataka kuwaasa tu ni kwamba, na pengine baba paroko, msio mnatangaza tangaza sana hizi gharama kwamba msingi sijui utagharimu kiasi gani. Acha tuanzeni tu kujenga tu. Sisi kijiji tulikwepa kabisa kutangaziana kwamba gharama sasa gharama hii hapana. Tulisema tunaanza kujenga siku hiyo, Jumapili hiyo tukaanza kuchangia, na kingine mtakachokifanya, kila mchango mnaopata upelekeni moja kwa moja kwenye ujenzi. Mtakapoanza kuona nyinyi wenyewe tofali labda nguzo mbili zimenyanyuka, basi mtaanza kujipa moyo zaidi. Na Kwa kuwa hii ni kazi njema, Baba Paroko, basi ni vyema pia tukamshauri mchungaji mkuu wa jimbo hili, Baba Askofu Mkuu, ili tuweze kutafuta watu wengine zaidi, hasa kule Dar es Salaam, wanaoweza kusaidiana nasi.
Amina.
Kwa hiyo tutatengeneza huo mpango na tunaweza tukaanzisha kikundi tunaita Wana Utete au marafiki wa Utete au marafiki wa Mtakatifu Benedikto Abate Utete. Na basi tunaweza tukapanga hata siku moja tukasema tunakwenda kutalii Utete. Nimeona kuna mandhari nzuri ya mto na safi kabisa kila kitu, na kuambia kwamba unataka kufika ile bwawa la Nyerere linalojengwa, pitia Utete. Unaweza ukafanya safari ya mto kwa mto, ingawa nasikia kuna mambo ya kutosha huko. Basi baada ya kusema hayo, nieleze tumefanya nini sisi. Tumeongeaongea na marafiki zangu. Tunapofanya ndio hivyo, hata nilikuwa nashirikishana na kamanda hapa kwamba tunapokuwa na wito mahali fulani wa kusaidiana na kushirikiana, basi kwa sababu unajua mwenyewe huwezi kuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo unashirikisha marafiki, jamaa, ndugu na nini na kuwaeleza na kama mimi wakati huu nakuwa niko bungeni pale, tunakabana, huwa tunakabana kabana, tunatoana michango hapo, basi kwamba jamani, tuna shughuli fulani mahali fulani, tusaidiane saidiane. Kwa hiyo nilizungumza na wenzangu wawili watatu, basi na kwa ujumla wetu na hasa kutoka kwa hao waliosaidia saidia, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 10.
Wow. Piga makofi. Shangilia Mungu kwa makofi ya nguvu. Sijasikia. Safi kabisa, asante sana.
Sasa katika hizo zote nitaomba account Mheshimiwa Baba Paroko, alafu tutaziweka kesho.
Sawa sawa. Ndio.
Tutazileta kesho. Maana pia tuliogopa kubeba beba keshi, nisema tuangalie angalie hivi hapa tuko vizuri hapa, maana unaweza kupigwa karate na kung fu hapa.
Na unaweka popote pale. Haya.
Lakini jambo ambalo ni kazi ya Mungu, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Lakini niseme kwamba nadhani huu ni mwanzo. Baba Paroko, niombe mpange tena awamu nyingine, na pengine sio muda mrefu sana, ya kufanya harambee, na kwa jinsi hiyo niliyoizungumza.
Ndio.
Lakini pia nilisikia hususan nikiwepo kwenye adhimisho la kumpongeza Mwadhama Kardinali kwamba tunazo parokia 120. Tunaweza tukaomba pia kila parokia watuchangie walau 500,000 500,000, tuweza kufika milioni moja moja katika utaratibu fulani uliotulia. Basi kama ni milioni moja moja wakifaulu tuna milioni 120. Kama 500,000 basi walau tuna milioni 60. Lakini wakiweza milioni moja moja, ile mambo ya msingi yote ile kunazungumzwa haipo tena, tunakuwa tumeyamaliza. Nimalizie tu kwa kusema nimefurahi sana kuwa hapa. Kwa kweli nitaendelea kuwa nanyi ndani ya moyo wangu. Nitaendelea kukabana na wenzangu huko, na tutaendelea kukusanya michango kwa ajili ya parokia hii, na hatutasubiri mpaka wakati tu wa harambee, lakini muda wowote tutakapokuwa tuko tayari tutawasiliana na baba paroko. Nimeambiwa ni jeshi la mtu mmoja. Hongera sana.
Asante.
Vinginevyo nawashukuru wengine wote. Nimeona ndugu zangu wengine hapa kina Mashimba, najua wametokea Kibiti kule, na kadhalika, na kaka yangu yule aliye kwenye kwaya pale na kadhalika, na wengine wote. Kumbe Mungu ni mwema tu kila wakati. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Asanteni sana.